Oktoba 15 mwaka wa 2019, kizaazaa kikazuka nyumbani kwa mgombea wa kiti cha mwakilishi wodi chama cha ODM eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, pindi tu mbunge wa eneo hilo Aisha Jumwa alipowasili katika eneo hilo. Kizaazaa hicho nyumbani kwake Ruben Katana kikafuatiwa na kupigwa risasi kwa mjombake aliyejulikana kama Gumbao Jola. Yasemekana kuwa Aisha Jumwa alivamia eneo hilo akidai kuwa mkutano wa kisiasa wa uchaguzi huo mdogo wa wodi ya Ganda ulikuwa ukifanyika licha ya kipindi cha kampeni kukamilika. Polisi baada ya uchunguzi walimtia mbaroni mbunge huyo wa Malindi Aisha Jumwa, huku wakitaka azuiliwe kwa siku 21 zaidi wanapotafuta ushahidi zaidi.
Na maneno yalikuwa yakipangwa, watu walikuwa wanapanga mafujo zao, kesho wafanye hivi, because kuna vijana ambao wameletwa kutoka Nairobi na officials wa chama walikuwa hapo na MPs wa ODM walikuwa hapo.
Koti ikipinga azimio la kiongozi wa mashtaka na kumwachilia mbunge huyo kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Lakini hii leo afisi ya mashtaka ya umma mjini Mombasa inayoongozwa naye Alois Kemo inasema kuwa Aisha Jumwa na msaidizi wake Geoffrey Okuto watalazimika kujibu mashtaka ya mauaji na kuzua rabsha iliyochangia majeruhi katika tukio hilo. Hivi majuzi mbunge huyo alilazimika kujisalimisha katika kituo cha polisi baada ya tuhuma za ufisadi akiwachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5. Wawili hao watalazimika kupitia vipimo vya akili Jumatano wiki ijayo kabla ya kufunguliwa mashtaka vikamilifu. Martin Opio, K24.